Yap, ni kwa wakati mwingine tena tumeweza kukutana ndani ya Zinazobamba TV. Najua umeamua kunipa muda wako kuweza kuitazama Zinazobamba TV na uweze kupata vitu vizuri sana ambavyo vitakufanya siku yako iende poa. Bana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unabonyeza tu maandishi mekundu hapo, alafu mambo yanaenda poa. Nikwambie tu kwamba leo nimekuletea kitu kizuri sana ambacho kinahusiana na, yani kinasema kwamba usichokijua kuhusiana na WCB. Kama tunavyojua WCB ni lebo kubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ila sasa usichokijua kuhusiana na WCB ni kwamba asilimia 92.5 ya hisa zilizoko WCB zimewekwa na mtu mzima Joseph Kusaga, na wengi wetu tumekuwa tukifahamu kwamba WCB iko chini ya Diamond Platnumz. Bana, nahisi kama tunakuwa tunakosea fulani hivi, ila ndo kama hivyo. Na ukae ukijua kabisa kwamba WCB ndo lebo ambayo imekuwa na wasanii walioenda faro sana, yani walioenda kimataifa sana, akikumbukwa Harmonize ambao kwa sasa hivi ameanzisha kundi lake la Konde Gang, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso Khan na Queen Darleen. Na nikwambie tu kwamba Joseph Kusaga ambaye ndio bosi mwenye hisa zake nyingi sana ndani ya WCB kwa ujumla, Wasafi TV na Wasafi FM, ndiye bosi ambaye anaimiliki Clouds muda huu hapa. Kwa hiyo usione kwamba kuna sitofahamu kati ya Clouds na WCB, ila tu ni kwamba hawa bana wanakuwa ni ndugu, ila ndo hivyo yani wanakuwa na ile kitu kama kiki za kutafuta kiki kibiashara zaidi, ila hawawezi kugombana kwa serious kwa sababu wale ni watoto wa baba mmoja. Na usishangae siku moja kuona mtangazaji wa Clouds akaenda kutangaza Wasafi, akaenda kutangaza Wasafi pale bana, akakiwasha. Ulikuwa na mimi bana FMC nilokuletea kitu hicho hapo kudokeza. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinazobamba TV nitakuletea mambo mengine mazuri mazuri, usikose mwanangu.